Leo Oktoba 14 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefika katika kaburi la aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli na kuweka shada katika kaburi hilo wakati alipokuwa njiani kuelekea katika uwanja wa Magufuli wilayani Chato mkoani Geita kwa ajili ya kushiriki katika kilele cha mbio maalum cha Mwenge wa Uhuru. Rais Samia wakati akiwasili katika mkoa huo aliweza kupokelewa na viongozi mbalimbali wa mkoa huo wa kisiasa pamoja na kidini kwa lengo la kushiriki katika kilele cha mbio maalum za Mwenge wa Uhuru na kumbukizi ya miaka 22 ya kifo cha baba wa taifa katika uwanja wa Magufuli wilaya ya Chato mkoani Geita. Kabla ya Rais Samia kuweza kutembelea kaburi hilo, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa pia naye alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walitembelea kaburi hilo siku za hivi karibuni, ambapo naye alishiriki katika sala fupi ya kumwombea aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli kwenye eneo alilozikwa huko wilayani Chato mkoani Geita, na hiyo ilikuwa ni Oktoba 12, 2021. Na katika sala hiyo ambayo Waziri Mkuu Majaliwa aliweza kushiriki, alikuwepo pia Mama Janet Magufuli ambaye alikuwa ameungana pamoja na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama. Hayati Magufuli fariki mwezi Machi mwaka 2021 na kwenda kuzikwa huko wilayani Chato mkoani Geita, nyumbani kwake ambapo alikuwa akiishi.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutime, Zeutime.